Habari ya muda huu mtazamaji wa DSS TV. Leo uko nami Sadik Sanga, lakini nickname naitwa Sanga Mahenge. Leo nimekuja hapa, nimemtembelea rafiki yangu ambaye tuko wote sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo nimeona ni vizuri sana DSS TV tukamtembelea hapa, tukataka kujua baadhi ya vitu fulani kwake. Nadhani akijitambulisha itakuwa vizuri sana.
Kwa jina naitwa Noah Kidilu, lakini hali maarufu sana MP Mkoloni. Nadhani hata ukinisearch kwenye social media MP Mkoloni, nadhani unanipata vizuri zaidi mzee. Yes.
Kwa nini MP Mkoloni? Yaani unajua nimeona vitu vingi hapa japo huko baadaye tutafika, lakini nitaka kufahamu. Kabla hujaitwa MP Mkoloni ni jina ambalo naitwa Noel. Kwa nini MP alafu pale mbele Mkoloni? Tuanzie hapo.
Mzee, ni swali zuri sana.
Naam.
Kila kitu kina mwanzo na kila kitu kina chanzo.
Okay.
Kwa ni sasa wewe unavyoitwa Sadik Sanga, lakini the nickname ni DSS. Kwa mimi MP Mkoloni kidogo hilo jina lina kuna mahala pake ambako nililipata. Yes, kwa nikahistoria karefu kidogo. Yes.
Niambie kwa sababu MP mimi najua ni mambo ya kijeshi na nini hivyo.
Yes. Na,
Mkoloni inakuja kwenye tunasema ni watu ambao walitutawala. Kwa hiyo kama si kututawala basi ulikuwepo enzi hizo za ukoloni. Sasa si hebu tupe maana ya hili jina lako ambalo ni nickname.
yani mzee, ukisema MP kuna member of parliament, kuna Makete policy, kuna Makete priority, yani ni vitu vingi sana.
Aha. Wakinga nyinyi.
Yes, ko unavyosema kwa mfano mkoloni ni wale watu ambao kama ulivyosema walitutawala.
Okay.
Kwa ukija kusema MP, member of parliament, mbunge, tayari hapo tuko kwenye mambo ya uongozi na nini. Lakini mimi haiko hivyo, nika historia kidogo, nadhani ni kwa ufupi tu, labda niseme mkoloni ni ilitokea nilikuwepo Mbeya 88 pale, ilikuwa ni siku ya 88 nadhani 2012 hivi kama sijakosea. Tukopo pale mambo ya maadhimisho ya 88, sikukuu za 88. Kwa nilivyofika pale kuna sehemu hivi huwa tunapata nyama choma, kuna vinywaji, kuna nini kama mnavyoelewa. Kwa stori za mbili tatu na washikaji na jamaa pale na nini, ndo kuna jamaa inabidi akanizawadia kwa hilo jina la MP Mkoloni.
Akakuita MP Mkoloni.
Hilo jina la MP yeye ana sababu zake, lakini la Mkoloni lilikuja ni kutokana na vile tulivyokuwa tunazungumza pale.
Aha. Yaani kwamba ulikuwa unaongea mambo ya kikoloni koloni au mambo ya kizamani zamani.
Yes. Misamiati, yani ilikuwepo katika kuongea misamiati, mifano nini, ndo akaingiza lile neno la mkoloni. Yes, ila hilo la MP nadhani nilitunze tu ile neno MP pekee.
Asante sana mtazamaji. Niko na MP Mkoloni leo. Kuna vitu ambavyo nilitaka kujua kutoka kwako. Uko hapa ni Tunduma, mji wa wajanja sana. Watu ambao wako mbali wanafikiriaga vitu vingi sana. Tunduma sijui pakoje. Hebu tuambie mazingira ya Tunduma kuanzia mwaka 2010 kuja mpaka 2018 hapa. Maisha na maisha, hali ya hewa ilivyo, je, iko sawa na mwanzo au sasa hivi kuna vitu ambavyo vimebadilika? Nini kimebadilika sana? Maisha, hali ya uchumi kwa hapa kwetu Tunduma, nini kimebadilika na nini kiko sawa toka miaka hiyo ya hapo nyuma kidogo?
DSS in short, yani kila sekunde hata kwenye maisha yako, kila sekunde ambayo unaivuta kuna vitu vinavyobadilika, kuna vitu vinavyoongezeka, lakini kuna vitu vinavyopungua. Kutoka miaka ya nyuma katika mji wetu kuna changes ni kubwa sana kiuchumi, maisha ya watu, yani in short katika vitu vyote vinavyohusu mambo ya kiujamii, kwa sababu tunaendana na utandawazi ulivyo kwa siku hizi. Utandawazi kutokana na ulivyo ndivyo ambavyo spidi ya kubadilisha maisha ya watu unaongezeka. Kwa mfano miaka ya nyuma tulikuwa mji wetu ulikuwa bado haujatanuka sana kivyo, lakini ukiangalia saizi mji wetu wa Tunduma tunafukuzana na Mpemba kwenda kuungana.
Kwa maisha ya watu bado yamebadilika, lakini hauwezi kuzungumzia maisha ya mtu mmoja mmoja kwa sababu huwezi kujua hali ya mtu. Sio kila mtu anayevaa suti maisha yake yako vizuri. Yes. Kwa watu wanaweza kawa wanajenga, lakini usijue mtu anajenga ni ana sababu zake ambazo yeye zimemwezesha yeye mpaka kwenda kujenga. Yes, lakini kwenye issue za kibiashara hapa ni boda. Na hapa ni boda kubwa tunaweza kusema katika nchi yetu, kwa sababu kwanza tuna main road, lakini boda yetu pia inavusha mizigo ya nchi mbalimbali kwenda huko. Kwa ni halali mji ukachangamka kidogo kibiashara. Tunavyozungumzia kibiashara, biashara ya maeneo ambayo yako mipakani hauwezi ukafananisha na biashara ya maeneo ambayo yako katikati ya nchi. Mfano Dodoma, Morogoro, Mbeya at least kidogo, lakini hapa ni lazima kwa sababu kuna ule mwingiliano wa watu wa makabila tofauti, nchi tofauti tofauti. Kwa changamoto ya kibiashara lazima ionekane na ikue. Yes.
Kwa hapa naona wewe unafanya biashara ya raba, na hizi raba naona ni raba kali ambazo vijana ndo wanazipenda sana kwa sasa hivi. Hili wazo lilikujaje kujaje la kuanza biashara kama hii?
Kwanza kuna kitu kimoja DSS tunasema wazo unalolifikiria ndani ya dakika moja ni tofauti na wazo ambalo unalifikiria kwa wiki moja. Hata uzito na tofautiana. Mimi nilifikiria na nikajitathmini mwenyewe kwa nilipo, uwezo wangu na nini, na nikaangalia ni biashara gani ambayo naweza kufanya. Sio kwamba hazikuwepo zingine, zilikuwepo biashara zingine, lakini niliangalia kwa mfano barabara hii ya Afrikana mpaka unafika pale Valentine, nikagundua huku juu watu wanaouza viatu vya mtumba na nini hamna, ila wengi unakuta kama Black, unakuta Valentine. Yes, kwa mimi nilichokifanya ni maarifa tu, naweza nikapata sehemu gani nzuri huku juu tofauti na kule chini. Nikawa nimepata hapa, japo mara ya kwanza tulikuwa tunauza zile underwear, nguo za ndani za kike na nini, kwa baadaye tulikuja tukabadilisha, japo kuna mtu alikuwa ameingia katikati, tukaja tukabadilisha. Yes, kwa nikafanya hivyo, lakini pia nikaangalia nauza viatu vya namna gani, kwa wa aina gani.
Na vya watu wa aina gani?
Yes, kwa sikuhitaji nifanye biashara, yani bora biashara, ila nilihitaji nifanye kitu ambacho mimi kesho na kesho kutwa ambacho moyo wangu kweli unasema hapa nafanya kitu. Unajua unaweza ukawa na ofisi, watu wanasema unashinda ofisini, lakini na wewe pia unasema nashinda ofisini, lakini mantiki halisi ya ofisi inakuwa haipo. Yes.
Yaani kwa maana kwamba inakuwa hiyo kazi ambayo unaifanya haikuingizii kipato chochote wewe, labda inaingiza kipato kidogo sana au haina manufaa kwako.
Yes. Ya, iko hivi DSS kwamba unaenda ofisini, unaenda kufanya nini?
Okay.
Hicho cha kwanza inabidi ujue. Nina biashara. Nina biashara namna gani? Nafanya nini? Umeona? Mimi naweza nikawa nakuja kila siku hapa ofisini, nakuja tu kwa sababu watu wananiona mimi nipo ofisini. Lakini dhana ya ofisi haipo kwa maana hii kwamba kile ninachokitafuta sikipati, yani hakipo, ila kwa muonekano wa watu kwamba mimi nipo ofisini. Lakini ninavyozungumzia mimi ofisi ninavyomaanisha kwangu ni kwamba nakuja ofisini napata kile kitu ninachokitaji, kama nauza, lakini kuna mambo yangu pia binafsi ambayo naendesha kupitia ofisi, na kuna changamoto zingine, ofisi inakuwa mtaji, mtu unaona business ina move pale ambapo ulianza mpaka ulipofikia. Lakini unaweza ukawa unasema mimi naenda ofisini hamna kitu ambacho nakifanya, unakuta mtu unashinda biashara. Kama ulikuwa na mtaji wa 10,000 unakuta ni ule ule 10,000, hauongezeki wala haupungui au unapungua. Kwa mantiki ya ofisi inakuwa hamna au mantiki ya biashara. Yes, kwa ufupi.
Asante sana. Kuna changamoto nyingi Tunduma. Watu wamezoea Tunduma ni watu wakorofi sana, ni watu wenye fujo sana. Niambie hii kwa sasa hivi sijai kusikia fujo wala nini kwa mji wa Tunduma. Nini kilichosababisha mpaka leo kwamba kukawa Kuko shwari na amani ya mji wa Tunduma imepatikana. Hii wewe unaisemaje?
Kwanza tunasema kijiji bila wazee ni vurugu. Hilo cha kwanza inabidi uzingatie. Lakini
Hapo ndipo ninapoanza kuona maana ya mkoloni. Ndio, twende.
hapana mzee, yani nyuma haimaanishi kwamba wazee walikuwa hawapo.
Okay.
Hapana, walikuwepo. Sahizi amani ipo kwa sababu ya mimi nadhani watu kwanza tunaanza mioyoni mwao, kwenye mioyo yao wenyewe. Yes, mimi nadhani kama moyoni huna amani ni pamoja na kitu ambacho unaweza ukaonyesha katika jamii. Kwa amani ipo kwa sababu watu tayari wanatambua nini ambacho wanatakiwa kufanya, na kama zamani amani ilikuwa hamna, inabidi tujue sasa ni nini ambacho kilikuwa kinasababisha hiyo amani itoweke. Mimi nadhani tungeanzia hapo. Lakini kwa saizi amani ipo kwa sababu sidhani kama kuna migogoro yoyote ambayo inaendelea na watu. Na
Viongozi na serikali kwa ujumla iko safi na yani hakuna ile migogoro ya ajabu ajabu kwamba labda diwani anasema hiki, nani anasema hiki, mpaka ilikuwa inatokea fujo. Maana tumeona fujo nyingi zilikuwa zinatokana na mambo ya kisiasa. Lakini sasa hivi katika hali ya mji wa Tunduma naona siasa sasa, maanake siasa imekaa sawa sasa.
mimi nadhani DSS hata wewe nyumbani kulea familia na watoto ni jukumu lako. Achana na wale ambao wameshafika umri wa kujitegemea, ila ambao wako chini yako kuwalea ni jukumu lako, hata mke wako pia. Kwa maana kwamba siku usipotimiza mahitaji stahiki ya familia, lazima wewe na familia kutakuwa kuna ugomvi. Lakini kama unatimiza mahitaji ya familia, manake hawawezi wakakuletea migogoro yoyote.
Kuna vijana wanasema vitu vingi sana. Sema vitu vingi, maisha yamekuwa magumu, maisha sio yamekuwaje, changamoto za kimaisha. Wewe unaamini nini katika swala la maisha? Kwamba ni kweli maisha ni magumu au ni sisi vijana tumeanza kufanya vitu ambavyo havitusaidii katika maisha?
Kwenye maisha kitu ninachoamini cha kwanza ni kuamini kile ninachokifanya kwamba kinaniletea matokeo chanya, ni sahihi kwangu. Ninaamini katika juhudi zangu na maarifa yangu. Ninaamini katika njia zangu za utafutaji. Tuondokane na ile imani kwamba fulani kafanikiwa kwa sababu 1 2 3. Hiyo moja. Hiyo mimi binafsi hainihusu. Umeshaona? Kwa nafanya vile vitu ambavyo mimi binafsi naona kwamba vina manufaa kwangu. Mfano, mimi naweza kusema Sadiki pale mpaka alipofika na kampuni yako na media yake, yule blaza labda alikuwaga anatafuta njia ambazo sio halali, aidha magendo, sijui jambazi na nini. Lakini mimi na wewe niko wapi kwako? Mimi bado utakuta niko chini kiuchumi kwako. Sasa mimi ile hali hainihusu, kinachonihusu kwako wewe umeshanishinda maendeleo na uwezo. Kitu ninachotakiwa kufanya mimi ni kuhaso, kupigana, nifike zaidi ya pale, zaidi ya pale ulipo wewe. Haijalishi, japo tunasema kuna baraka na kufanikiwa ni vitu viwili tofauti. Yes, kufanikiwa na baraka ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sasa, njia ulizopita wewe kutafuta maendeleo yako, uchumi wako, kuimarisha na nini, in short, mimi binafsi huwa naamini havinihusu. Kinachonihusu mimi ni wewe umeshanizidi. Nafanyeje mimi pale kukufikia wewe, aidha kukuzidi kabisa? Kwa sababu nitabaki nasema yule bwana yuko hivi 1 2 3, tayari nitakuwa nabaki nabweteka, nina imani ile tayari. Umeshaelewa?
Kwamba utaacha kutumia akili, unakaa tu kusema yule bwana amefanikiwa kwa sababu yupo hivi
Yule yuko 1 2 3, alipita njia ambazo sio sahihi. Ule ni uvivu wa kufikiria. Kwa tujitume. Maendeleo ya mtu wewe hayakuhusu kwa namna yeye alivyoipata. Kinachokuhusu wewe ni yeye ana uchumi gani, amekuzidi vipi wewe. Kwa sababu utabaki unalalamika, lakini at the end utakuwepo huko pale pale, huja move. Sasa haitasaidia wakati unalalamika yule mambo pesa yake alivyoitafuta sio njia halali, anatatua matatizo yake kwa wakati unaostahiki.
Wewe ambaye unasema yuko 1 2 3, tatizo linapotokea mara utasema ukazime pesa kwa mtu, mara ufanye nini. Kuna matatizo yanahitaji maombi, kuna matatizo yanahitaji ushauri, na kuna matatizo yanahitaji ushauri na fedha pia itumike, lakini kuna matatizo indirect yanahitaji fedha itumike.
Yaani bila kuanza kuomba, bila kusema si ufanyaje, lakini inatakiwa ni hela tu, bila achana na maombi.
Yani kuna matatizo ndiyo utaomba. Hata Mungu anasema kwamba unavyo bisha ufunguliwe. Yes. Na Mungu anakupa kile kitu ambacho unakipigania siku zote.
Okay.
Huwezi kulala nyumbani ukawa unaomba Mungu akakupa. Tatizo limetokea, akili ya kwanza, Mungu nisaidie niweze kufanikiwa katika hili. Mungu anakusaidia. Lakini je, wakati Mungu anakusaidia lile tatizo, nyuma wewe umefanya nini?
Okay.
Tusimkumbuke Mungu wakati wa matatizo.
Hata wakati wa raha.
Tumkumbuke Mungu katika nyakati zetu zote. Yes. Kwa mimi leo nisitegemee tatizo limetokea ndo nianze kumkumbuka Mungu, no. Hapana. Kwa tatizo limetokea, nitamuomba Mungu anisaidie, kwa sababu nyuma pia nilikuwa na haso, nahangaika, nafanya nini? Kwa kupitia hivyo Mungu anasema huyu kijana wangu kweli alikuwa anahangaika, hawezi akanitupa. Lakini ulikuwa unalala, nilikuwa nasema Sadiki pesa zake ni za ujambazi. Mimi nilikuwa nalala, nitafanyeje sasa? Nitashindweje?
Okay.
Yeah, nitakuwa nothing.
Asante. Watazamaji sasa hivi wanakutazama. Kuna kitu gani ambacho unawaambia iwe kinachohusiana na maisha ya kawaida, katika ushauri wa kitu chochote kwa vijana wa rika yako, watu ambao wako chini yako na watu ambao wamekuzidi wewe umri, unawaambia nini katika swala la maisha, katika swala la utafutaji?
Kuna vitu kwanza inabidi wewe binafsi katika utafutaji wako uviamini, japo imani hatuwezi tukafanana. Lakini pia tunasema hivi, katika sisi rika zetu za vijana tulio wengi siku hizi, muogope sana mtu ambaye anataka kukubeba kila wakati, kwa sababu huyo mtu hataki ujue kutembea. Yes, mtu anayekubeba kila wakati. Lakini pia tunasema mtu ambaye anataka kukijeruhi ni lazima awe karibu na wewe. Cha kwanza vijana tupigane. Tusibweteke, tusisubiri ofa na nini. Tupigane, tuhaso. Tunasema uzalendo ni kupeana dili, kauli mbiu ya vijana. Kwangu mimi, according to mimi. Kauli mbiu yangu kwa vijana ni kupeana dili, kupeana fursa.
Huo ndio uzalendo.
Kwangu mimi naona huo ndo uzalendo. Yes.
Bwana.
Kwa mimi uzalendo wangu mimi kama nina issue lazima nakushirikisha wewe kwamba DSS kuna mchongo 1 2 3 tunafanyaje. Kwangu mimi huo ni uzalendo. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukupigania kama wewe binafsi hujaanza kujipigania. Yes, mimi siwezi nikaamka nyumbani nikaanza kuja kufagia nyumba yako wakati sijaanza na yangu. Kwa naanza kwangu then nakuja kwako. Kupigana kwetu, unavyopigana ndivyo watu wanaona. Wanavyokuona watu wanasema kweli kijana anajituma. Kuna watu wanaweza wakatokea wakakusaidia kimawazo, kifedha, tunaita wadau. Umeona? Japo tunasema jamani usidharau binadamu, washikadau huwa wanapita. Umeona? Unaweza ukapata mdau ukapata kiburi, ni tatizo. Kwa hiyo unavyopata mdau, lakini pia heshima kwa watu izingatie.
Okay.
Ila tupigane, tutafute, tukiwa tunang'ang'ania maisha magumu itabaki hivyo hivyo. Mimi wakati naanza form 1, wale watu walionitangulia walikuwa wanasema mathematics ngumu, hesabu. Kwa tayari unakalilishwa kwamba hesabu ni ngumu. Lakini ukisimama mwenyewe hesabu ngumu, lakini ukiwa unaifanyia mazoezi hauwezi kuona ngumu. Kuona maisha ndiyo ni magumu, lakini tupigane.
Asante sana mtazamaji wa DSS TV. Leo tulikuwa na MP Mkoloni. Yeye anasema uzalendo wa vijana kwa sasa ni kupeana dili au kupeana michongo, kupeana fursa. Anakwambia MP Mkoloni. Hiyo ndio kauli yetu ambayo tunaondoka nayo wana DSS leo, na wewe mtazamaji wangu, kwamba uzalendo, ukitaka uwe mzalendo wa kweli, tupeane dili, tusipeane maneno, si huyu kafanyaje, huyu kapita njia hizi, huyu kafanyaje. Uzalendo ndo kitu cha msingi sana. Ulikuwa nami Sadik Sanga, nickname yangu naitwa Sanga Maenge.
Swali la wiki hii, mtaa kwa mtaa.
Ghafla nyumba yako inaungua, wewe ukiwa ndani na mke wako na mtoto wako.
Wa kwanza kumuokoa atakuwa ni nani?
Naokoa kwanza mke wangu, ndio mtu wa kwanza kuokoa. Mtoto mimi nitamuokoa, alafu nitampeleka wapi? Mama yake akifa nianze kuhangaika, tazaa mwingine.